Na wasalimu katika jina la mwanao Yesu Kristu. Hamjambo. Kwa majina ninaitwa Joyce Kariuki, mamake Steve. Steve ambaye anajulikana kama Bad Malo huko kwa mtaa. Okay. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana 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 kwa comments zenu. Na washukuru nyinyi ambao mnaonitazama. Nawapatia kongole kwa kuwa mmesimama na mimi kutoka wakati ule hii janga la hii familia yangu ilipotokea. In fact, kama sio nyinyi, kwa maoni zenu, comments zenu pale, na huyu Mwenyezi Mungu, ai, nisingekuwa mahali nipo. Nisingekuwa mahali nipo. Familia, vile huwa nawaambia, familia ni ngumu. Kukaa kwa ndoa si rahisi. Inataka mtu ambaye amejitolea. Unajitolea, mhanga, unajinyima, na hapo utatoboa. Kama wewe ni mlegevu mlegevu, my friend, hutotoboa. Kitu nimekuja kugundua kwa ndoa, wakati unapoishi kwa ndoa, afadhali ukosane na mumeo kwa ajili maybe umemnyima. Afadhali ukosane na mumeo kwa sababu pengine umeharibu chakula, unapika chakula kingi mpaka inafika mahali unatupa. Afadhali mkosane na mumeo kwa ndoa kwa sababu ya mumekosania marafiki huko nje au majirani, umegawa vitu kwa nyumba. Afadhali mkosane na mumeo kwa sababu unachapachapa watoto. Vitu ni vingi vidogo vidogo vya kufanya wewe ukosane na mumeo. Vitu ambavyo havihitaji pasta. Vitu ambavyo havitohitaji third partner. Havihitaji maombi. Hizo vitu mnaweza kaa chini, mrudiane, muongee kwa pamoja na mkuwe na good communication. Hapo mtaweza kusonga. Ole wangu, ole wako, ukijipata kwa marriage ambayo mtoto wako, maybe kijana yako, amefika kiwango ya kuoa ama hajafika, lakini amejikuta tayari ameoa, kama huyu Steven wangu, Steve. Alafu ukute amekutana na msichana ambaye tayari alikuwa ameingia katika ile makanisa ya kishetani. My friend, utakipatapata. Au msichana wako afike kiwango cha kuenda kuoleka, akutane na kijana ambaye tayari alikuwa ashaingia kwa zile makanisa za kishetani. Hiyo migogoro yote huwa inakuja kwa familia. Na kutoa hiyo migogoro ya kishetani, my friend, utatembea kwa hii ulimwengu, utatukanwa kwa huu ulimwengu. Hiyo janga likikupata, utatemewa mate, utazunguka kwa hii ulimwengu, marafiki watakukataa. My friend, utatembea kwa makanisa, unatoka kwa hii unaingia kwa hii kanisa ambayo ulikuwa una point hivi, ah, ile kanisa siwezi ingia, unajipata ndani. Nini imekupeleka hapo? Shida zako. Mambo ya kishetani ikishaingia kwa ndoa, kwa familia, my friend, sio kitu rahisi kutoka. Kuingia, kupenya, ilipenya virahisi sana. Kupenya inapenya, haichagui kama ni kwa pasta, haichagui kama ni kwa maskini, Haichagui kama ni kwa mtu ako na pesa, tajiri. Inapenya. Sasa kutoka, my friend, hapo ndio kuna shida. Hapo ndio kuna shida. Unaenda unakutana na mapastors. Pastor anakuambia hivi, pastor anakuombea, unatoka hapo, unafikiria uko mzima. Hayo ndio mambo ambayo yalinipata kwenye familia. Nikidhani ni jambo rahisi, kumbe sio jambo rahisi, sio rahisi. Wacheni niwaambie, sio rahisi. Hawa watoto ambao tunaobeba kwa tumbo, tunazaa, tunalea, wanahitaji tu kuombewa. Wakifika mahali ambapo msichana anaweza oleka, kijana anaweza oa, unawashika kabisa na maombi, asije akakutana na kitu ambacho kitakuja kuleta shida katika maisha yenyu, na labda hamjai kutwa na mambo kama haya, ukute tu all of a sudden maisha yenyu imeporomoka kwa sababu ya mtu mmoja. Maombi inatakikana sana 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 ndani ya nyumba. Though mambo ya kishetani ikishaingia, kuna ulegevu fulani. Hiyo upende usipende, maulegevu yapo, utalegezwa. Mambo ya kishetani na ya Mungu haipelekani. So ukikuwa wewe ni mwombaji sana, hapo ndio sasa huyo shetani anakuja, anakugonga, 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 anakusukuma, anakusukuma, anakusukuma. So usipokuwa strong kabisa, utajikuta umeenda, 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 mumeenda nyinyi wote. Kwa familia mumeenda nyinyi wote. Sasa hebu angalia kama hii familia yangu, kusema tu kweli, Baba Steve ni pastor na yeye ndiye amesukumwa. Okay, ni kama alijitakia yeye mwenyewe, lakini yeye ndiye ameshikwa kabisa. Ameshikwa. Badmalo pia mwanangu huyo Badmalo ama Steve. Natumia hiyo jina ya Badmalo kwa sababu ndio inajulikana sana. Lakini wakati tutakaporudiana vizuri, hilo jina nitalikemea kabisa. Sitataka hata kulitumia, sitataka hata kulisikia. Kwa kweli Brighton jana alifanya jambo ambalo limefanya leo niamke nikiwa na furaha, as you can see. Aling'ang'ana mpaka akapata pastor. Pastor alitoka all the way from Nakuru akakuja. Tulipopatanishwa pale, in fact sijui ring inanitokea wapi, najikuta nimevaa ring. Niliingia mahali pale, sikujua kabisa kabisa, sikujua kama PL ametafuta pastor. I thought kuna jambo lingine ameniitia, lakini kufika mahali pale nilipata pastor. Enyewe, Mungu acha aitwe Mungu. Thank you PL. PL ni mwingine amekuwa akisimama na sisi, amepigana na sisi kimaombi na kutuleta pamoja. In fact, ametumia hata hela, amejitolea mhanga kuhakikisha hii familia inaweza kurudiana. Though ni ngumu, lakini Mwenyezi Mungu tukimweka hapo na maombi, hakuna kitu ngumu. Jana sikuona kitu ngumu. In fact, niliombewa na ring ikatokomea. Sijaona ring. Wakati mwingine hata nilikuwa naiona usiku nikiwa nimelala. Najikuta tu niko nayo. Hivyo tu. But jana, I thank God, nilipata kuona mwanga. Nilipata kuneemeshwa. Hata kama bado sijapatana na Steve mume wangu, hata kama bado sijapatana na Steve mtoto wangu, najua maombi inaenda kufanya kazi. Wale ambao walikuwa wananicheka, Wale ambao walikuwa wananidhulumu, wale ambao walikuwa wananiambia hey, ulienda kwa mganga na sikuenda, but I was about. Hili jambo linakusukuma unaingia kwa makanisa. Nimewaambia hili jambo likikupata utaingia kwa makanisa ambayo hata wewe mwenyewe ulikuwa unayapoint hivi, hii siwezi ingia, lakini ukipatwa na hilo janga utajipata ndani. Unaweza sema ukiwa sawa, unaweza sema hutaenda kwa mganga, lakini kuna jambo linaweza likakusukuma ujikute umeingia mahali pale. Watu hawaendi kwa waganga tu hivyo blindly, no. Kuna jambo unajipata tu limekusukuma mahali pale, baadaye unakuja unagundua ulienda kwa njia mbaya. Though kuna wengine hata kwa comment sections zenu wanani advise, Mama Steve, nenda kwa mganga, wengine nenda kwa maombi. Jiweke kwa hicho kiatu changu, wewe jiweke. Huyu anakwambia hivi, huyu anakwambia hivi, huyu anakwambia hivi, huyu anakwambia hivi, na wanasisitiza wote. Lazima utatake your time. Kwenda kwa pasta, unaweza enda kwa huyu pasta, ujipate hakuna kitu yoyote unafaidika nayo. Utajikuta tu mind yako inakwambia pande hii ingine. Lakini sana sana ukiongozwa tu na huyu Roho Mtakatifu atakupigania. Ukikuwa na imani atakupigania. Atakuwa anakuonyesha tu hii ndio njia mzuri. Hata kama mnaomba na bado maneno haijafunguka vizuri, keep on praying. Unajaribu, unapenya, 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 unapenya. Unajipata uko mahali ambapo sasa sio pabaya, ni mahali pazuri. Kwa sababu mimi chenye ninangojea sasa ni familia yangu, kwa sababu niliombewa na ninajua hii familia yangu tutapatana. Tutapatana. Pia msikose kuniombea sana, na comments zenyu ninahitaji sana. Munipatie comment, yani muni advice vile kutoka hapa nafaa kufanya nini, kutoka hapa nafaa kufanya nini, ili tutembee pamoja na tuone mwisho ya hii familia yangu vile itakavyokuwa. Na kwa kweli mimi Joyce, nimetoka mbali na siwezi taka, siwezi penda mtu mwingine, familia nyingine pale nje ikutane na yale matatizo niliyoyapitia au yenye ninapitia. Siwezi penda, siwezi taka. Ni kitu ngumu, ngumu, ngumu sana ndani ya ndoa. Watoto mnaenda hivi, baba watoto mnaenda hivi. Sasa hakuna, hiyo nyumba inaonekana haina kichwa, haina shingo na haina miguu. Mko tu hapo, mumetawaliwa na shetani. Hebu tuombeni, hebu tushikaneni, tuombeane, tushikane, tuombee wengine, tuombee wagonjwa, tuombeane. Ukiweza kukumbuka mtu hata kama haumjui, muombee. Ombee wenye wako mahospitalini, labda hata ni mambo ya hiki shetani imemfikisha hapo. Wacheni tuombeane. Hata mimi mwenyewe huwa naomba na ninaombea watu wenye hata siwajui. Kwa comment section zenu, kusema tu ukweli, hakuna mtu ninajua except mmoja ndio alinisimamisha akaniuliza kuhusu Steve. Nilisikia kutokwa na machozi, lakini nilimwambia bado nang'ang'ana, na akaniahidi mambo yatakuwa mzuri na atazidi kuniombea. Asanteni na Mungu azidi kuwaneemesha na tuzidi kupendana. Thank you very, very much.